Mungu anataka ufalme wake ukae kwako kwanza, ili akusaidie, ili akusikilize. Kama kuna vitu vinamfanya Mungu amsikize mwanadamu, ni ufalme wake ndani ya mwanadamu. Hujanielewa vizuri? Kama kuna mambo ya kumfanya Mungu mbinguni akainuka kwenye kiti chake akaanza kusikiliza maombi yako wewe peke yako, ni ufalme wake ndani yako. Hujanielewa vizuri? Utawala wake ndani yako, yaani uongozi wa Mungu ndani yako. Sikiliza, ufalme wa Mungu uko hivi. Hesabu mimi ni ufalme wa Mungu, huyu ni mwanadamu. Nikikaa hapa, elewa kabisa, hapa ugonjwa haukai.